Na tukielekea kule nchini Tanzania moja kwa moja mpaka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Demokrasia nchini Tanzania, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kutahadharisha video ya ukatili wa jinsia zinazorushwa mitandaoni. Katika muktasari, huyo ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa wito wa kuacha kurekodi na kurusha mitandaoni matukio ya uvunjifu wa maadili, miiko ya taaluma, kwani inaleta chuki kwa walimu na badala ya kuwahusika, badala ya wahusika ambao ni wachache. Kule Dodoma bungeni, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito wa kuacha kurekodi na kurusha mitandaoni matukio ya uvunjifu wa maadili, miiko ya taaluma, kwani fedha inaleta chuki kwa walimu na badala ya wahusika wachache. Hivyo Kassim Majaliwa ametoa wito huo bungeni wakati akitoa ufafanuzi wa mwelekeo wa serikali kuhusu taarifa na malalamiko kuhusu malezi na maadili. Kassim Majaliwa ametoa wito kwa watu kutobeza jitihada zinazofanywa na walimu kote nchini na badala yake wawatie moyo hasa wale wanaozingatia miito yao. Licha ya mapungufu yao walimu, kama nilivyoainisha awali, walimu wamekuwa wakifanya mambo mengi na ya malezi kwa watoto wetu ambayo pengine hayasambazwi na kuyaona, amesema hayasambazwi na kuyaona. Okay, hivyo Kassim Majaliwa ametoa wito kwa watu kutobeza juhudi zinazofanywa na walimu kote nchini Tanzania na badala yake watie moyo hasa wale wanaozingatia miiko na malezi. Anasema nitoe wito kwa jamii, hasa wale wanaochukua na kupata matukio na kuyarusha katika mitandao kutofanya hivyo, kwani kwa kufanya hivyo kunaleta chuki kwa walimu, taswira hasa kwa walimu wote badala ya wahusika wachache, amesema. Pia amesema pale yanapotokea, yanapojitokeza na utaratibu umewekwa kwa kutumia taarifa zake katika mamlaka husika ili hatua stahiki zichukuliwe huko huko badala ya kuleta taharuki kwa jamii nzima. Anasema ninaomba nieleweke hapa, lengo si kuficha taarifa bali na kuzuia chuki, taharuki na uhasama ndani ya jamii zetu, si kwa walimu tu bali kwenye nyanja za mbalimbali za afya, vyombo vya ulinzi na usalama na maeneo mengine yanayofanana kama haya, ameweza kusema. Pia amesema anatambua siyo kusudio la walimu kuwadhuru wanafunzi, lakini wakubaliane kuna udhaifu katika utoaji wa adhabu mashuleni. Anasema nitoe wito kwa maofisa elimu wa mikoa, maofisa elimu wa wilaya kuwakumbusha walimu wetu nchini juu ya mwongozo wa utoaji wa adhabu shuleni chini ya kifungu cha namba 61 cha sheria ya elimu pamoja na kanuni zake, amesema. Pia amesema mwongozo unatamka kuwa adhabu viboko itatolewa tu endapo kutakuwa na utovu wa nidhamu au kosa kubwa litakalotolewa ndani ama nje ya shule ambalo litaishushia shule heshima. Amesema mwongozo huo unasisitiza adhabu hiyo itolewe kwa kuzingatia umri, jinsia na afya ya mwanafunzi. Pia ametoa wito kwa walimu wakuu na wakuu wa shule kutumia walimu wa Walimu wa malezi ushauri viongozi na unasihi katika kurekebisha kimaadili ili kuepuka adhabu ya viboko pale si lazima kutoa. Na akiuliza swali, mbunge wa viti maalum Constesta Rwamlaza amesema matendo hayo yamekuwa yakifanyika na kufichwa, na wakati mwingine viongozi huwalinda wale waliofanya hivyo. Waziri mkuu haoni kwamba kitendo cha kutoa taarifa kilikuwa kinasaidia viongozi husika kuchukua hatua haraka. Huoni kwamba matendo haya yataendelea kufanyika na kufichwa, amehoji. Na katika kujibu, Majaliwa amesema malengo ya kutahadharisha ni kutoleta taharuki katika jamii na kwamba hayalengi kulinda matukio yanayotokea bali yanalenga katika kuhifadhi jamii iendelee kuwa tulivu. Na kwa sababu taratibu zimeainishwa pale ambapo mtu anakiuka utaratibu basi hatua kali zitachukuliwa. Tunatambua tukio ambalo limejitokeza pale Kyerwa. Aliyechukua video ni mwalimu ambaye alishindwa kumweleza mwalimu mwenzake jambo hilo lisifanyike kwa sababu ni kiongozi wa juu kwa cheo, amesema. Pia amesema hata hivyo bado angeweza kutoa taarifa kwa maafisa elimu wa kata na wilaya na adhabu zitachukuliwa. Hivyo badala ya kurusha kwenye mtandao angeweza kuipeleka kwa viongozi hao. Naye spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ametaka kulindwa kwa watoa taarifa ambao watafuata taratibu za namna na kuzipeleka taarifa wanazozipata sehemu husika. Okay, ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania ambako huyu si mwingine bali ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa atahadharisha video ukatili wa jinsia zinazorushwa mitandaoni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.